I love you, weza niambiaje?
Hmm.
Ah, sema.
Aya. Nijua tu mimi riba hako ra risichana rikubaligare ah lugha gani rijamaa riri nazonjeza.
Babaki. Alafu naambia eti mimi sikubarikiwa kuona. Cheki. Fuata. Nenda basi.
Sasa umeoga kumfuata na umemind.
Sasa si.
Ah, tulia mwanzo tuongeleshane umemind.
Mimi nimemind, wewe baki na mzungu wako, baki na mzungu wako.
Sawa, basi acha nikuconnect. Najua wewe zeta.
Mimi zezeta.
Oya.
Kelbu alafu mkose.
Hey, mambo fresh tu.
Poa, niambie.
Nimekuona pale pita pita, tingisha tingisha ardhi, lakini hiyo sio noma. Unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Rita, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Vizuri.
Eh, mwenyeji wa haya maeneo haya, lakini kuna mgeni mgeni.
Wala hata siku mgeni, sema tu sipendi kukaa huku sana.
Poa, hiyo sio issue. Sema nini? By the way, dada wa mazee umeumika. Yaani Mungu kachukua timu yake wakati ilikuwa ya kuumba, alichukua timu yake. Akaeka kiungo baada ya kiungo. Kusema kweli dada ni mrembo yani.
Asante.
Rafiki wa kweli. Huyu ndo rafiki yangu wa kweli yani. Amelisimamisha kweli mwanangu. Jamani ni nadi hili mwanangu. Alafu mtoto ndo anikubali sasa. Kisha nikubali sasa Sulubu. Sulubu umepata bonge la kamama mwanangu kudadadeki. Ah, peponi direct. Ilala pale ila kitu fresh.
Fresh. Sema nini? Mimi nimekuelewa, naomba namba yako basi.
Uifanyie nini?
Kwa mawasiliano kidogo au waogopa? Nipe nisaidie namba yako, mimi nitakuwa nawasiliana na wewe.
Sasa nikuulize, kuna simu umeninunulia mpaka nikupe namba?
Nisikize. Nisikize. Unajua watoto wazuri kama nyinyi hamfai kuwa na maringo. Unaona sasa? Wafahamu mwana watu handsome kama sisi. Sio kuwa na vitu vifupi kama vile. Sio sasa. Nisikize mimi, nisikize mimi. Mimi nimekupenda. Wewe nipatie namba yako, alafu tuongea baadaye mambo mengine.
Hivyo kaka, umekosa kazi ya kufanya ama? Yaani wewe umeketi pale, kazi ni kuangalia wanaopita njia uwasimamishe na kuomba namba. Ama mimi wanifananisha na hivi viruka njia vya huku kwenu?
Sasa sio issue sasa.
Lazima iwe issue, maanake nakuona hata wanipotezea muda. Kwa nini mwanzo hata nimekusimamia wewe?
Sasa mimi kukupenda wewe ndo kwako ni shida, ni muda umepoteza huo.
He, hata usinichekeshe eti umenipenda kwa lipi?
Sawa basi.
Ge, kula na huku. Tayari. Sema Sulubu.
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 Au sio? Cheki steering lenyewe.
Da, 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 da. Da, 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 da. Ga, ga, ga.
Kumbe vichaa bado mko wengi.
Ah, si vichaa. Waliobaki sasa siku hizi ni Sharukani, alafu wewe nitakuita Kajol. Mambo mwanzo
Poa, hivi kaka, akili yako iko sawa?
nzima kabisa. Nzima kabisa, yani nzima kama Rita.
Makubwa.
Niambie lakini.
Mhm.
Basi mwenzangu ulivyopita pale nikaanza kukuangalia. Ndio kaanza kumwambia rafiki yangu, cheki mtoto huyo, anza kuniambia oh, sijui kuna videmu, sijui videmu vya Warabuni, sijui wajua mjinga yataka borere yule. Nikamwambia mimi nataka huku huku mtaani. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atanipatia kitu ninachokipenda. Unaona? Kidogo kidogo, wa umepita nasema baba, nipewe nini tena mimi Sulubu mimi, unaona? Kacheki sasa, kaanza kukupima sasa. Nikasema ya Rabi, ya Rabi, ya Rabi, ya Rabi. Sulubu kapata haki yake hapo. Kweli ni kusema, ukweli ni kusema mimi nakupenda.
Unajua kufurahisha.
Jamani, mpeleka ujinga wake tayari pale. Hawezi kubaliwa. Hawezi kubaliwa ujinga ule ufupi ule. Ah, lakini demu ajichekea chekea yule demu.
Una lengine ama ni hilo tu?
Sio hilo tu, na lengine. Fanya hivi. Haleluya. Sasa tumefunga ndoa hapo. Ama
He, makubwa. Wewe dunia shuka nzima.
lakini tuseme tu ule ukweli, tusilalamike. Wewe si ni mgeni kwenye huu mtaa, si ndio?
Nani kakwambia mimi mgeni?
Ah, wewe ishi wapi huu mtaa? Huu mtaa ishi wapi mtaa?
Kwa hiyo kila anayekuja huku wewe wamjue, eh?
Ah ah, sio kila mtu anayekuja huku mimi lazima nimjue. Kuna wale ninaowapenda sasa, kwa kama wewe sasa lazima nianze kukufuatilia, ona kweli tena. Mimi unajua sipendi mimi kuficha moyo wangu ndo siwezi, eti nikae nao tu niumie nichomeke kambe na kichocho. No, lazima niseme ule kweli. Ukweli mimi mwenzako nakupenda.
Ubarikiwe.
Sasa ukiniambia nibarikiwe itakuwa waniweka kwenye ugumu wa kunikubali. Na mimi
Sasa mbona nikukubali? Sikujui, hunijui. Umeniona napita waja nikurupukia hapa.
basi kwani wanaopendana wanajuana, wanajua wanapendana, yani kama emergency ugonjwa wa corona ulivyokuingia tu, unaona?
Ndio maana nikatangulia kusema akili yako iko sawa ndugu.
Ni mzima mimi, ni mzima. Piga kofi. Uangalie kama sio mimi. Haya, sasa waona. Unaona? Mimi nakwambia ni mzima kabisa na mimi nakuhakikishia ukiwa na mimi wewe utafurahia maisha.
Hata sasa naona wanifurahisha.
Au sio? Weka mkono wako hapo.
Na si rahisi hivyo.
Ah, si rahisi nini? Mungu hapendi hivyo.
Kwa hiyo kunifurahisha tu kwa dakika 2 ndio unaona nishakukubali.
Nina mengi sana ya kuongea, lakini kwa sababu bado nakuona pia ulikuwa unatembea tembea, nataka twende paka pale twende tukaongea. Nina mengi nitakwambia mapya mapya.
Ila we kaka.
Niambie. Sasa umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Rita.
Ah, nikikwambia I love you unaniambiaje? Ah, sema.
Aya. Nijua tu mimi. Riba hako ra risichana rikubaligare ah. Jiga gani? Ri jamaa riri nazonjeza. Ama ni mganga kuna halafu sari jinga ri jamaa. Yaani chondo henda tu chondo henda kachikala kwa sababu ujingawe. Cheki mimi namchuja huyu jamaa, mimi si best yangu tena huyu jamaa huyu. Ah, mambo gani sasa? Ni mtoto mzuri kabisa, mtoto mzuri afu cheki. Handsome kabisa kama mimi afu amfuata kale jamaa kafupi kale. Ah, cheki. Mimi sitaki urafiki na huyu jamaa tena, simjui mimi.
Allah! Allah! Allah!